Naanza kurusha karata zangu siku ya leo kwa kumgonga gonga Jibuti. Hakika ameingia kwenye mfumo huyu, ameingia choo cha walemavu. Yaani zile hasira za Tanga zote.
Wanasema Msuva bwana na Makabi Lilepo. Unafikiri signing hizo zitakuwepo?
Unajua kwanza uzuri wa Msuva kwanza ni mwananchi, hilo ndo jambo la kwanza. Anaipenda Yanga kwenye dirisha dogo. Kwanza katika michuano hii ukiingia tu kwenye hatua ya makundi unaruhusiwa kusajili wachezaji wengine kuongezea nguvu. Kwa Msuva cha kwanza kabisa kwanza ni mwananchi. Sasa kama ni mwananchi, ina maana hapa ni nyumbani. Sasa kama ni nyumbani, namwambia bwana mdogo, njoo tuendelee kukipiga kile tulichokuwa tunakipiga mara ya kwanza. Kama lilikuwa ni pilau, kama zilikuwa ni steki, karibu. Wewe unafikia atakataa? Kwa sababu ni mwananchi, sio mtu ambaye wa kumkurupua toka huko mtaani kwenye vichaka huko. Huyu ni mwananchi. Sasa hivi Msuva yani wa kumsogeza tu, sio kusema labda mpaka uanze kupiga naye story, sio mkubaliane. Yule ni mwananchi. Yani kitendo cha kumfanya hivi tu, kumpush na kuingia ndani, yule mpaka sasa hivi ni mwananchi. Huyu anaibisha apimwe akili aseme kwamba Msuva hawezi kuja Yanga. Hey.
Taarifa za Makabi Lilepo.
Sisi hata tukitaka kina Mbappe, tukitaka kina nani wale kina Fernandes, sisi tunaleta. Kwani kuna watu wasori kwaga nasema Aziz Ki pesa alikuwa anaitaka hawezi kuja. Mwisho wa siku usiku wa manane watu tumelala, watu tulikuwa tumeingia kwenye mitandao kwa tunashangaa kitu kinatoka angani ndani ya Tanzania. Kwa hiyo sasa unaposema Makabi Lilepo hawezi kutua Yanga, jamani, mpira sasa hivi ni fedha. Sisi hatuna pesa za vikoba. Yaani sisi tunaenda tunachota tu kwenye mfuko, wala tunamrushia mchezaji. Sisi hatunaga mbambamba. Sisi tukitaka hata timu ile ya Barcelona yote tukasema kwamba tunataka tuinunue, sisi tunaweza, kwa sababu Yanga ina fedha. Sisi hatuna pesa ambazo za mpaka sijui mkakae vikoba, sijui shangazi, sijui bibi.
Unamwonaje mtani? Mtani bwana anasema japokuwa kama vile ana bahati lakini mechi kama anashinda, japokuwa nyinyi mnapiga kelele.
Bale, kwanza mtani nitakuwa kwanza mpaka sasa hivi awe mkimya. Kwa pira lile ambao nimeliona juzi pale Tanga, ukianza kwenye mechi ya nini walivyocheza na wale walimalizeti wale. Wamempelekea pira alizeti kule. Bila mbeleko mbeleko kule ilikuwa out ile. Ukija mimi nilivyocheza dhidi ya ufunga badishi Azamu, pira nilompigia Azamu pale mwenyewe Azamu anajua naam, huyu kweli bingwa wa nchi. Ukija kwenye pira sasa kwenye fainali baina yangu mimi na yeye mtoto wa Mudi aka Simbilisi, nakwambia nilimpelekea pira wananchi pira kimataifa. Nakwambia yule alikuwa mtegemea nani yule? Chama out. Wakaja Olele sijui yule alomrudisha sijui Machinga yule Konde sijui Konde yule out. Onana yule alikuwa anamtegemea amefunga kwenye goli kwenye siku zao ile wanasema nini ile kwenye siku yao ya zindiko out. Unaona bala. Kwa sasa unaona ni jinsi gani nimempelekea lile pira kimataifa mpaka mwenyewe ulimi umemtoka huu. Ndio mwisho wa siku sasa zinapigwa chuma. Goli la kwanza limepigwa huku, watu limekataliwa wakasema offside. Tukaenda kwenye goli lile kule nako tumeenda kuwawamba, wanasema tena offside hivyo hivyo. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba wale hawana mpira, wana mpira cha kubanga cha kubanga, mpira Rose Muhando.
Mwanafundi anaitwa Essomba Onana pamoja na Fabrice Ngoma. Umewaona mzee wa Topolo?
Sasa ndugu yangu, mtu anayeuliza maswali hiyo, we muulize sehemu ndogo tu, muulize Onana kwenye mechi baina yetu alikuwepo au hakuwepo, afu aulize amepiga shoot off target ngapi kwenye lango la Yanga, na huyo sijui
Fabrice Ngoma.
ngoma ya Kizalamu, sijui ya mdundiko, sijui ya Kihehe, alipiga mashuti mangapi, kuna alicheza dakika 90 au hakumaliza? Baada dakika 60 tu Onana nje, Chama nje, Konde Boy nje, hakumaliza dakika 70. Sasa mtu huyu anapozungumza maneno hayo, kwanza nitakuwa afanywe check up. Unaweza ukakuta nati kama mbili zimelegea kichwani. Sisi bwana, kwanza Simbilisi wenyewe wanajua kabisa mechi ile mimi nitakuwa nichukue nani ngao ya jamii ile. Kwao ni chupili chupili ndio cha kubanga cha kubanga za marefari wale. Kwanza penalti zinapopigwa, sisi goalkeeper wetu Dick Diala aka Protector alikuwa ametulia mpaka mpira unapigwa, anaudakia pale pale kwenye mstari, lakini yule golikipa wao yule cha kubanga cha kubanga yule mpira hujapigwa kashatoka kwenye mstari. Yani ilitakiwa finali ile kwanza irudiwe hata hapa Dar es Salaam au pale pale irudiwe siku ya pili yake, kwa sababu kama uliona ni usiku. Lakini tumeshajua kabisa mechi ile ilikuwa ya mchongo, mechi ile ya Rose Muhando, Rozi ile ya nibebe nibebe, hama hakika kwa pira lile la kubebwa nibebwa.
Umeona mzee Mpili?
Ilikuwa mzee hana noma, hana noma, hana noma. Ni mzee wangu yule, hana noma, hana noma.